Naam, dirisha la usajili limefungwa juzi usiku, ilikuwa ni Agosti 31. Yes. Mastaa kadhaa tumeshuhudia wakisajiliwa dakika za mwisho kabisa, dakika za jioni, lakini bahati mbaya imekuwa kwa aliyekuwa beki wa zamani wa klabu ya Yanga DJUMA SHABAN ambaye ilikuwa asajiliwe na klabu ya Azam FC, lakini bahati mbaya imekuwa upande wake, kwani mpango ulikuwa kipa wa klabu hiyo Ali Ahamada aondolewe kwa mkopo ili DJUMA SHABAN apate nafasi ya kusajiliwa katika klabu hiyo ya Walamba Ice Cream wa Chamazi. Naam, lakini kipa Ali Ahamada aliyekuwa kwenye mpango huo akachomoa dakika za jioni kabisa. Azam ilikuwa tayari kumsajili DJUMA na alikuwa ameanza mazoezi na wakali hao wa Chamazi, lakini juzi ikakwama kumsajili baada ya kipa huyo Ali Ahamada kugoma kuondoka. Timu hiyo ilitaka kumtoa Ahamada ili nafasi yake aingie DJUMA. Lakini pia Ali aligoma kwa kile alichohofia kukosa timu, kwani madirisha mengi ya usajili yamefungwa. Naam, kwa maana hiyo kugoma kuondoka kwa Ahamada kuliifanya Azam kuwa na wachezaji 12 wa kigeni kama kanuni inavyotaka. Kutokana na hali hiyo, licha ya DJUMA kufanya mazoezi na timu hiyo, kwa sasa atalazimika kusubiri hadi dirisha dogo litakalofunguliwa katikati ya Disemba hadi Januari mwakani ili apate timu ya kuchezea. Yes, so imekuwa ni bahati mbaya kwa DJUMA SHABAN ambaye alikuwa ni beki wa klabu ya Young Africans. Naam, so avute subira mpaka Disemba litakapofunguliwa dirisha dogo la usajili, pengine Azam ikiendelea na mpango wake wa kumsajili beki huyu. Yes, ni kijana wako Augusto Tabibu, nikukaribishe kulike, kucomment, lakini kushare pindi tu unapopata fursa ya kutembelea katika channel hii Wispoti TV. Bye bye.